Kukawa na mgogoro.
Ndio.
Kwa hiyo alienda kule, kesi imeendeshwa, ilichobakiwa ni hukumu na kwamba wameshinda, lakini zaidi ataeleza yeye. Na kingine, kaka yake alikuwa mlevi, anakunywa sana pombe, ameacha. Zaidi ya hayo, amerudi na burungutwa, amepewa milioni 5. Ataeleza mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikusema kesi itafutwa itashinda, nilisema. Sikusema maji yale naomba hata kama kuna ndugu wako mbali ulevi unakatika, nilisema.
Ulisema.
Sikusema mahela yanakuja, sikusema. Mbona unaitika kinyonge?
Kuja, endelea kuja.
Hey!
Yeah.
Basi watulie. Amen. Tuambie Anet.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Anet Sina Ubaya John, natokea Bomba Mbili.
Ndio jina lake hilo jamani, sio kijembe.
Yaani hilo ndio imeandikwa kwenye cheti changu cha kuzaliwa.
Amen. Ndiyo mwanangu.
Napenda kumshukuru sana Mungu wa madhabahu hii.
Ndiyo.
Kwa kweli nilifika hapa nikiwa nimechakaa.
Ndiyo.
Aliyejua siri yangu ni baba mwenyewe huyu hapa. Lakini mpaka sasa hivi ninavyojiona nimekuwa msafi kuanzia hapa kwenye sura mpaka ndani ya roho.
Na muelewe anaposema aliyejua siri yangu ni huyu baba, si kwamba alikuja kunihadisia. Kadiri anakuja kwenye ibada. Unaona kama huyu nani nimemwambia nani wanne, mwezi wa nne. Wanne nimekuambia hapo utakuwa mkombozi wa familia, si kwamba nakupendelea. Kadiri unakuja kwenye ibada naona kuna kitu kinasafishwa ndani yako. Tatizo la watu wengi ni kutokuhudhuria ibada. Anakuja, anasikilizia, siku ile bwana tulikaa sana nimechoka, lakini kila wakati analia, naumwa mie, naumwa mie. Yaani wanaangalia vitu vidogo vidogo, lakini kadiri una attend, unakuja, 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 ndivyo na Mungu anaendelea kusafisha na kukutengeneza.
Amen.
Huyu alikuja hapa huyu, Kwanza tulikuwa tukianza kutoa hayo mamizimu hayo, hakuna anayetaka kumshika. Yesu oye! Yesu juu! Yesu safi! Hicho ndio chama chetu, hatuna kingine. Amen. Anet, tuambie.
Mimi napenda kuambia nilisafiri, nilikuwa sipo ndani ya wiki 2.
Ndio.
Lakini kwenda kwangu nikasema baba atakuwa nioni, ila niliacha kwa wana maombi wenzangu, nikawaachia salamu.
Ndio.
Nikawaambia mtafikisha kwa baba au kwa mchungaji yule mama yetu huyu.
Ndio.
Nilisafiri kwenda nyumbani Bukoba. Dada yangu alikuwa na kesi ya kiwanja, aliuziwa na shangazi yangu.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuuziwa na shangazi yangu, wale kaka zake na shangazi yangu wakaweka zuio.
Ndio.
Shangazi yangu baada ya kuuza, yeye alikuja huku Dar es Salaam kwa watoto wake.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuweka zuio, ikabidi wazuie kwamba wasilime wala wasikate ndizi mle kwenye shamba.
Ndio.
Baada ya kwenda kule mahakamani, na hakimu akadai kwamba yule aliyewauzia inabidi awepo. Kwa hiyo mimi ilibidi nisafiri nimpeleke shangazi yangu Bukoba.
Wewe ndio ukawa afande. Tutawashika pabaya safari hii. Amen.
Nilienda vizuri, tumesafiri vizuri, tukafika salama na Mungu alifanya wepesi mpaka nauli ikapatikana, kwa maana sasa hivi nauli imepanda kwenda Bukoba ni 80,000 kwa watu.
Ndio, na wewe wakati unaondoka ulikuwa choka, ila ndio mizimu ilikuwa imekuachilia.
Dada, Mungu alifanya muujiza hata kwa ndugu zangu.
Sawa.
Basi tulivyofika kule wakaenda mahakamani.
Na wewe sogea, alafu na wewe kama unachoka wakusaidia, unataka unyoshe mkono usisi, tumuone vizuri.
Walivyoenda mahakamani, kesi ikaonekana kwamba dada yangu na yule shangazi yangu wanashinda. Yule baba walikuwa wanamuuliza maswali mle kwenye mahakama anatetemeka, kila swali akimuuliza anatetemeka. Ila mimi sikwenda pale,
Ndio.
Nikaa nyumbani nimefunga na kuomba mpaka nikasema tulichokuja kufanya lazima tufanikishe. Kwa hiyo ikaonekana yule baba ni tapeli, anataka kuwaibia. Pale pale mahakama ikadhihirisha kwamba hukumu itatokea tarehe 16 mwezi huu. Kwa hiyo ushindi upo na ushindi upo mkubwa, shamba la dada yangu litarudi.
Ndio. Haleluya, mpigie Yesu. Ehe, na lingine?
Kingine napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Mimi na kaka yangu ambaye kaniachia ziwa mimi, alikuwa ni mlevi sana sana, akilewa anampiga mke wake, watoto, akianza kupiga mpaka mtoto anamninginiza juu ya paa, anapiga kweli. Sasa juzi nilivyoenda wakaniambia pombe kaacha.
Ndio.
Nikasema Mungu katenda wa madhabahu ya Mr. John Mutuka.
Haleluya. Haleluya. Ukiamini Mungu ameshaachia.
Yes.
Nakumbuka Mwanzo 1, wanyama wapo, mimea ipo, ni shida. Mwanzo 2, mtu. Tumesoma maandiko, hapakuwa na mtu. Mtu gani ambaye atapokea mambo ya rohoni na kuyafanya yaonekane mwilini? Mtu wa imani. Naomba uwe wewe kwa jina la Yesu. Ehe.
Na kingine cha mwisho na ambayo ni kubwa kuliko dada yangu huyu ambaye nimeenda kusimamia kesi yake, nikampelekea shangazi yangu, amenipa zawadi ya 5,500,000.
Ndiyo. Kama kuna wachawi wake hapa. Huu mwezi ndio mwezi unaweza ukaomba shape weight. Shauri yenu. Oh. Huu ni mwezi watoto wangu, ngoja niongee, nimegeukia msalabani. Maana mawe yanaweza yakaja. Ngoja nishike msalaba kabisa. Watoto wangu, huu ndio mwezi ambao unaweza ukaacha kuvaa taiti zenye masponji. Yupo Mungu ambaye akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Yupo Yesu Alfa na Omega, sema amen. Wewe kaombe. Kaombe. Hata Yesu alizaliwa mwezi wa 6. Ndio alitengenezwa kwa roho, sio kwa mbegu ya baba. Yaani hii utatengenezwa kwa roho, chunusi zitaondoka kwa roho, manyama uzembe yataondoka kwa roho. Halo? Lakini pia utoe support kwa roho. Punguza chips, fungaga mara chache. Barikiwe mwanangu. Kwa hiyo umerudi mnene.
Na dada yangu mwingine amesema mwezi wa 7 ataanza kuniingizia kwenye akaunti yangu kila mwezi.
Utaanza kuingizia matumizi kila mwezi. Na mwezi wa 8 unategemea yule jamaa afanyeje?
Arudi, na sasa hivi kaishaanza kunionea wivu. Anasema
Unajua Mungu anapoongea tatizo mnaingizaga vibichwa yenu. Yaani Mungu akiongea ni kama vile unamwambia subiri nipige mahesabu. Mungu akiongea unapiga hesabu gani? Amini tu.
Amina.
Huyu mara ngapi nilikwambia mama amini. Tarehe 20 ngapi mwezi wa 6, mwezi wa 8?
Tarehe 23 mwezi wa 8.
Namwambia mama, nimemtajia ni tarehe, mumeo aliyekukimbia anarudi, baba ana mwanamke huyo. Namwambia mama, tarehe 23 mwezi wa 8 mumeo anarudi. Baba ameshaanza hata kuuza. Sasa hivi mada imechange. Ananionea Nikitamka, nilisema tarehe 23 mwezi anarudi. Anakuja na ka TV ameiba. Sasa wewe unafikiri ka TV yako kashingapi?
Hata juzi nimekuta kachukua kuku. Wakati
Njaa tu. Zamani sasa hivi anacheka. Zamani alikuwa amechukua ka TV. Sasa hivi kuna milioni 5 mfukoni. Kana njaa kamechukua. Na daladala amenyang'anywa saa hizi kapauka.
Kweli amepauka.
Badilisha kitu.
Hadi juzi kanipigia simu nikiwa nyumbani. Anasema nipe hiyo TV, mimi siendi nani, sitaki kwa ubaya, nipe hiyo TV. Mwanamke wamekopa mkopo juzi, rejesho la kwanza limewashinda 18,000 Kwa kimada.
Kwa kimada. Kwa kimada nyumba ya mbavu za mbwa imeinama. Sema amina.
Amina.
Nikikwambia mche Mungu. Mungu anachotaka nini kwako? Biblia inasema kwani Mungu anataka nini kwako wewe mwanadamu ila umche yeye? Uwe na moyo wa ibada tu. Mimi hapa sijawahi kuchangisha hela, sijawahi sijui fanya nini, sijawahi fanya nini. Hata saa ile watoto wamekaa hapa, nikaangalia nikasema, yani niliangalia kiukweli, Roho Mtakatifu anisamee. Nilisikia ndani yangu kwamba hawa wazazi watafute dhabihu za 5,000 5,000 kwa ajili ya ukombozi wa watoto. Alafu nikawa namwambia Roho Mtakatifu, watu wenyewe mbona saizi bado? Yaani nawaonea huruma, lakini pia saa nyingine huruma yangu haitawasaidia. Huruma nyingine hazisaidii.
Mwenyewe
Kweli. Ukweli kabisa, Roho Mtakatifu ananiambia watoe dhabihu kwa ajili ya ukombozi wa watoto 5,000 5,000. Alafu mimi naongea na Roho Mtakatifu nawaambia, Roho Mtakatifu, watu wenyewe wamekuja hawa bado mambo yao. Mimi mchungaji mwema, wasije wakasema mtume wa hela. Nikawa naongea hapo, lakini hilo jambo niliambiwa. Tena bado kidogo niseme nileteeni bahasha. Lakini wanadamu wanakuwaga anyway, lete bahasha. Lete bahasha. Nenda hapo mezani, nyingine zipo. Angalia hapo mezani kwangu. So my friend, sasa hivi tuera twa mboga tukusumbui.
Ndio. Bado sijazifikia mpaka kesho naenda kufungua account.
Jamani. Usijali, unajua kufungua account?
Na imani nitafika.
Una kitambulisho cha NIDA? Nikupe na maskari wakupeleke. Pigie Yesu makofi, haleluya. Ulishakuwa na account? Ulishakuwa na account?
Zamani nilikuwa nayo lakini ndio.
Zamani ikawa imekufa, inafufukia kwa pijoo.
Amen.
Hapa ya mchezo nini?